Tazungumza kufunguliwa ndani ya minyororo ya wachawi. Wewe ndio ambao uko na andiko, taandika ile. Shimu kanisa yetu tunaandikaka. Kama utaona watu yuko wanaandika, sio wazee, ni kisomo. Ni kanisa tu. Bwana asifiwe sana. Kufunguliwa munini? Muminyororo ama mashimu za nani? Za wachawi. Acha niseme, mchawi haogopake. Na kila mtu anaweza logwa. Ambia ile pembeni yako, hata na wewe unaweza logwa. Ambia tu na wewe, hata wewe unaweza logwa. Mchawi hakwake na free. Amen. Mchawi anadeplasa mtu. Mchawi anakuyaka kiroho na hakuyake kimwili. Ukiona mchawi anakuya kimwili, donge kuko vitu vyenye iko napenda usirike. Sijui kama unanisikia. Mchawi akikuya kimwili ni kusema napenda kuchokoze juu lalo na sirika njoo akupate. Amen. Ndio maana mimi naambia kama batumishi na majakazi, usikwe na lalo na unakwazika, watakulota hapa. Kumbe wachawi yuko wanapenda bakufanya nini? Bakutumikie. Na ukiona mumwako mko shetani, sio nataomba mnakwazana na wanako. Jua kwamba shetani alishaingia humu. Kisha kila mtu anaenda lala na anangoroma wala anasinzilia kiti. Ningeomba bisha isha. Bwana asifiwe. Unifate wewe ndio uko hapa, wewe ndio mgeni uko hapa. Kuna kitu Mungu atakufanyizia leo. Niko nasikia kuko kitu kia Mungu atafanya hapa leo. Hallelujah. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi yake ya 139:16. Psalm chapitre 139 verset 16. Mama tunasoma neno la Mungu pale, kisha mwingine mtatusomea mu version mbili, Kifaransa na Kiswahili. Juu kuna wakati Kiswahili kilitukoroga la va passe, mlikumbuka? Beba alikuwa asubuhi balikubiko humu. Amkumbuka Kiswahili kilitukoroga pale. Omwe Kifaransa kitashikia hata.
Tunasoma katika kitabu ya Zaburi 139 mstari wa 16.
Ndio. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Hata kama unalala na gonjwa unashindwa kusimama tu. Sota gonjwa miguu hapo, situambie kitu tukuombee. Tuko tunasimamisha bendera ya Yesu hapa. Mpaka bakusimamishe tu. Hapi. Bina depende na kwenye unatoka. Haina mbaya. Lakini si humu tunasimamaka sasa tunasoma neno la Mungu. Hata Wakatoliki wanasimamaka. Si ni kweli? Na ukisimama wale walindamani wanakuambia simama. Ulishazo ya Mungu tu mpaka na mwa ile hali. Nako na kuyaomba vya Mungu, nako mkosa adabu. Api. Haiko wenjo niko naambia wale wengine tu biko nje wanaikalasa wanafanya nini? Anasoma neno la Mungu. Soma waeko, hakuna mkosa adabu mwa kanisa.
Tunasoma kitabu ya Zaburi 139 mstari wa 16.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Macho yako yaliniona
Macho yako iliniona
kabla sijakamilika.
kabla mimi sijakuwa.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Mimi sijakuwa.
Amen.
Amen. Soma pale papa.
Psaume chapitre 139.
Hivi unaenda vilele ile Biblia siku tunaisomea hapo. Ulizo baba na kwaka na Biblia yayo. Unavisikia lakini
Maitauza Swahili Zaire kosi
haiko zairo tu akuongonjo mzuri.
Kongo.
Soma pale.
Amen.
Psaume chapitre 139, verset 16, nous lisons au nom de Jésus.
Quand je n'étais qu'une masse informe,
Quand j'étais une masse, ile ndio nilikuwa napenda masse. Vitu vyenye havina valeur, vyenye havina sura.
tes yeux me voyaient.
Weye kabla weye hauyakuwaka, weye hauyakuwa hata mai, juu mai inakuwa tu na forme. Mungu yeye alikujua.
Et sur ton livre étaient
Na mu kitabu cha Bwana
tous inscrits
vyote vyenye ndakuwa Mungu alishaviandika.
les jours qui étaient fixés
Na siku zangu Mungu alishaka ziandaa.
avant qu'aucun d'eux n'existe. Amen.
Ava mie nikue, mbele mie nikue, kuko kwenye waliandikaka mimi ndakuwa na vyote vyendafanyaka.
Amen. Amen.
Hata wewe hauyakuwa, kuko kwenye waliandika vitu.
Amen. Amen.
Tuikale tuchapie Yesu makofi. Moi j'étais informe vide. Informe en tant que informe et vide. Cela veut dire quoi? Il n'y avait rien. Hallelujah. Soma tena mwa ile Kiswahili yako hata iko vile sijui kama itasema nini. Exode 22:18. Nasoma kanafundisha kadogo kisha tunajiendea yetu kunyumba.
Tunasoma kitabu ya Kutoka sura ya 12 mstari 18.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amen.
Amen.
Usiache mara ile nasema tabia. Amen. Tasoma Luka Mtakatifu sura 16. 20 unaruka 20 ama 20 unaruka 27. 20,27. Soma pa Luka
Luka sura yake
ya 16, 16. Luc chapitre 16 verset 20 et puis 27. Basi.
tunasoma kitabu ya Luka sura yake ya 16 mstari 20, tutaruka 27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Ndio.
27.
Shuka kidogo tena pale.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Na mtu ambaye tajiri ya ule tajiri
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
bakamluma na vidole. Panda sasa, shuka 27 sasa. Pale njoo kwenye.
27 inasema, akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie.
Akasema. 25 njo soma. Soma hata 25 parce que kwa niko natafuta pale kwa 25. Mimi na wazo.
25 nasema, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa.
Mwanangu. Mema katika ule maisha yako.
Amen.
Amen. Kale ndio nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo inasema kufunguliwa katika minyororo ya nani? Ya kichawi. Sasa unaweza niuliza, mbona hivi vyote vyenye tunasoma tu Exode mwanamke mchawi asikishi? Jua nini tunaleta vya Lazaro mubichawi? Sikia nikwambie, ule mtu ambaye alikuwa tajiri alibakia mshimu, lakini Lazaro yeye alikuwa mkifua cha nani? Cha Ibrahimu. Kisha akaanza mtamani. Nikusema kuna wakati ambapo wewe unawaza unakufa, kumbe haukufi, roho yako inaenda. Sema roho inaenda. Amen. Roho ikienda, kuna vitu ambavyo vinasimamaka maisha yako. Na wakati mchawi atatafuta akufunge mbulozi yake, kitu cha kwanza anabebaka roho yako. Sasa katika roho yako ndiyo mna chemchemu ya uzima. Sijui kama unanisikia. Mambo yote unaofanya inapita katika roho. Sasa shetani anabeba roho, maana shetani ni roho, ama wachawi ni roho. Donc nasema bale wachawi Kuko difference entre le bachawi na balozi. Mnabisikia? Kuna tofauti mchawi na mlozi. Mlozi unaweza kumkimbia, lakini mchawi haumkimbie. Mlozi ni mtu ambaye anakutega, mlozi anakupatia karoho, mlozi anakupa sumu, lakini mchawi anakupa zaidi ya sumu. Maana yeye ni roho. Na wakati atakuatake mroho, maana ili wewe upate kuteseka. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu kabla wewe haujakuwa alikujuaka, akakuumba, akakutengeneza na akaandika gisi utakuwa. Shida ya kabambi, muovu anakuya anakupa maisha yasiyokuwa yako, yenye ya wengine, anakupa ya kukufa. Kunaambia mtu mmoja, maisha yako yatafufuka leo kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja hapa, kuna mtu ambaye maisha yake yatafufuka kwa jina la Yesu. Bakatale baitike yatafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Probleme yenye wewe uko nayo, tu fais semblant d'ignorer que la sorcellerie existe. Or, ce que toi tu ne connais pas, tu penses que ça n'existe pas. Hivi hauyaenda mwavyo, unaweza waza kama avyo haikuwa mobiti. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Donc kuko watu ba mingi, baporo ba mingi na watu ba mingi wanakwambia hapana, usikuwe naenda kumaombi, wanachonganishanaka wale hakukuwake bulozi, hakukuwake bucha, hamuone wale. Kisha na we duru na unaitika na unateseka tu. Kisha unakuwa unasema sasa muda wa Bwana haujafika. Muda wa Bwana ilishakatayarishiwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye aliingia maisha yako ambaye tunamuita mchawi, anakufunga katika ulozi, katika uchawi, katika giza yake, ili akupe maisha ya kukufa, abakane maisha mazuri. Hey, alors nakwambia comment ça se passe ili upate kujua kupigana naye leo na kuache kwa jina la Yesu. Haleluya. Mchawi anapokuja kwako hakuje kama mtu, anaweza akajifanya nyama. Haleluya. Unalota kuna nyama ambayo inakupiganisha. Wewe unawaza ya kwamba hizi ni nyama ambazo zinanipiganisha, kumbe ni adui shetani anajifanya nyama ili usimjui. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wachawi wanajigeuza mapusi. Kuna wachawi wanajigeuza ng'ombe. Kuna wachawi wanajigeuza nyoka. Kuna wachawi wanajigeuza mende. Kuna wachawi wanajigeuza hata panya za nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wachawi wanajigeuza matolotolo mnyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza aliye pembeni yako tu, tuponee wapi sasa? Ni kwa Yesu tu. Ama ni kwa Yesu tu. Haleluya. Biblia inasema tusimwache mwanamke mchawi aishi. Ni kusema Musa alikuwa akitembea na mchawi lakini hamjui. Hiyo kwa agano la kale watu walipiga wachawi wakakufa, lakini sisi Yesu anatupa uwezo, tutawapiga kwa jina la Yesu na wachawi watafanya nini? Watatuacha na watakufa. Haleluya. Sasa tuna jiwe kubwa ambayo ni jiwe la pembeni. Tutaichukua hiyo jiwe ambayo ni Yesu Kristo, na yule Yesu Kristo tutatumika naye, atapiga wachawi wote kwa jina la Yesu. Sema yawezekana leo. Sema yawezekana leo. Kila mchawi anayebeba nyota yangu kwa kuichezesha, kuna jiwe nimepewa, na hilo jiwe la pembeni ni Yesu Kristo wa Nazareth. Na mponda atakufa, mimi ndaendelea. Yale Mungu aliniahidia, yale alinihumbia itafanyika tu. Ambia ile pembeni yako, haukuumbiwa uteseke.
Mwambie hakuumbia wewe uteseke. Mungu alikuumba ili uishi. Sema Mungu alikuumba ili wewe uishi. Haiko kuishi mabaya, lakini kuishi mazuri. Maana kazi yake anatuwazia nini? Mema. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia ile pembeni yako tuna jiwe pembeni. Na hilo jiwe la pembeni banamuita Yesu. Sema esko namjua Yesu? Ni jiwe la pembeni. Sasa ule Yesu anatuambia hivi, tusimwache mchawi aishi. Ni kusema pamoja naye tutampiga mchawi kwa jina la Yesu. Tutampiga mchawi, atakimbia, atatoroka, atahama maisha yetu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ukimhurumia, sisi hatumhurumii na hatuna lazima ya kumhurumia. Kila mwenye iko humu ambaye anatumika na giza leo tutampiga. Naongea tutamwatake. Tena namuongea atakuachilia kwa jina la Yesu. Sia, mchawi anapokuja maisha yako, kitu cha kwanza anakunyang'anya nyota. Sema nyota. Wewe ambaye uko hapa, kenye kinakufanya kuwa mtu ni kitu ambacho alikuja nacho kwenye dunia. Na kenye Mungu alikupa, kila ambacho anasema wewe ndani mwako aliandika nini? Aliandika jinsi wewe utakuwa. Na ile jinsi wewe utakuwa haiko kitu, haiko mavazi, lakini ni nyota. Sema nyota. Hello. Mchawi akiona nyota yako ya kuendelea, kitu cha kwanza anafanya nini? Anakunyang'anya nyota. Ni kusema utaendelea. Ni kusema alibeba nini? Alibeba kuendelea kwako. Sio kama unanielewa. Mungu alipokumba akasema Steven atakuwa mtumishi mkubwa, atakuwa wa ajabu, atafanya vitu vikubwa, atafanya vitu vya ajabu ya kushangaza. Ule mtu ambaye alitabiriwa hata na manabii, alitabiriwa na watu, lakini yeye hafanye mambo ambayo waliomtabiria. Ni kusema wakati ambapo alipozaliwa kuna mtu ambaye alibeba kitu ambacho Mungu alimpa, alikuja nako mwa hii dunia. Maana hakuna mwenye alikuja kavide mwa hii dunia. Kila mtu alikuja na cha kwake, kila mtu alikuja na utajiri wake, kila mtu alikuja na mambo ambayo yatamfanya kuwa yeye aishi mwa hii dunia. Ambia ile pembeni yako, sikukuja hapa kwa bahati mbaya. Mwambie sikukuja katika dunia hii kwa bahati mbaya. Umwambie tu kwa sauti, ambia tu kwa sauti, mimi sikukuja hapa kwa bahati mbaya. Ninakumwambia nimekuja kwa mpango, na kabla mpango haijatimilika mimi sife. Mwambie mimi sife. Mimi sife. Wewe kama utakufa, mimi sife, maana sijatimiza mpango ambao Bwana alifanya nini? Aliniletea mwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Umefika mahali ambapo wachawi wanakimbia. Umefika mahali ambapo watu wanashindwa kupata vitu hapa. Nataka nikwambie, unaweza uwezekano ulitembea sana, ulizerera sana, ulihangaika sana, lakini kuna Mungu ambaye tunaye, atarudisha kila cha kwako. Hallelujah. Hallelujah. Kama tumekuja mwa hii dunia, kuna wale ambao wamekuja ni wadereva, kuna wale ambao wamekuja ni watembeza mashua, watembeza ndege, wale wote wale wanaendesha ndege, wanaendesha kila kitu chote, ndio mambo waliobebwa. Hallelujah. Mambo huyu anafanya, mimi siwezi kayafanya, ni mambo yake anayafanya. Sasa unaweza kumwambia bwana anafanya vingine, anakuambia hivyo sio vyangu, maana hakukuchaka navyo. Sasa ngoja nikuelezee sasa. Kila mwanamke ambaye aliumbwa na Mungu na kila mwanaume aliumbwa na Mungu anakuwa na vitu viwili. Sema viwili. Kitu cha kwanza, mama aliumbiwa kwa kuzaa watoto na baba aliumbwa kwa kubeba mwanamke ili amzae watoto. Sasa ukiona mtu ambaye anaeneza miaka zaidi ya 40, zaidi ya 30, zaidi ya 40 akingali kunyumba hayaoa, umtia ko point d'interrogation renversé. Haiko kiwerewere, balishaka mnyang'anya nini nyota yake. Akiona afia anaanza ogopa.
Amen. Anaanza mtumia message, bonjour. Sasa uliniita, uliandika message, nipenda tu nikusalimie. Kuna nyota wamemnyang'anya ya kuoa. Kisha hata unampatia pesa anakuambia sijapata pesa bwana. Hela sijaipata. Unaona. Hey, wewe unajua mimi ninataka ninunue ndege. Utanunua ndege. Kuna mtu ambaye anasema eti alishaga nunua ndege lakini anasema hajapata mali ya kuoa. Mnamuona? Ni mwimbaji mmoja hapa iko Kongo na anavuma kweli. Anakuwa na pesa. Hana nyota ya hivi. Kuna katika uchawi walimubeba nyota, kama yeye sio mwenyewe alibeba, lakini walimubeba nayo. Na ndio unakutana iko saa pede na haiko pede, na muba pede haiko, na mubazima haiko, na bakukufa hayajikufia. Ndio unaona dada iko na 30 miaka yangu hayaene. Nishaolewa. Hauna kitu, tutaolewa na nini? Garso anakuya kuchumbio na mufime. Ndakuonyesha mangumi. Kisha unaona sasa kama wangu anatomboka, haiko vya kutomboka, hana kitu. Lakini leo tutarudisha vyetu kwa jina la Yesu. Kufungwa na hali ya kichawi. Mchawi kitu cha kwanza anafanya, anabeba nyota yako. Kitu cha kwanza, nyota yako ni nini? Ni kitu ambacho ulikuja nacho mwa hii dunia. Sio kama unanisikia? Nyota yako ni kitu kenye Mungu alikutengenezea, ulikuja nacho. Na adui analeta mpaka, ama mchawi analeta mpaka usifikirie mambo yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wachawi wanafanya nini? Inaweza wezekana unaona mtu ambaye ana nyota ya biashara. Mchawi anaona kitu, anaona mtu huyu ana nyota ya nini? Ya biashara. Anasema Sulemani ana nyota ya biashara. Anasema katika familia yako kuna mtu ambaye ataenda muuchawi. Anafanya nini? Mnielewe mzuri. Sikuchonganisha kwa familia, nilikuwa nakuambia mambo ambayo yanapitikana katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Sasa wakati huyu analala usingizi, anakuwa na lote iko na churuza, lakini iko na homba. No, katika ulimwengu wa roho wa kawaida iko nafanya nini? Iko na homba. Lakini katika ulimwengu wa roho iko nafanya nini? Iko na churuza mzuri sana. Na anaona amejenga nyumba kuzimu na haiko hapo. Ni kusema kuna ndugu katika uchawi amefunga nyota yake, ile nyumba ya iko najenga njoo ilikuwa nyumba yake, lakini mtu mwingine katika familia ama katika watu ambao walienda kwa wachawi wamebeba nyota yake. Inaeleweka? Narudia kusema Sulemani anaweza kuja hapa, lakini yeye ana nyota ya uchuruzi. Anaenda Dubai, analangula vitu, lakini yeye kila wakati anahombaka na anakuwa na kurashi ya malgre kuhomba iko tu na kurashi ya kuchuruza, kumbe malgre kuhomba iko na churuziana tu. Bwana asifiwe. Akipata $100 ibeba kwa anaenda kulangula ta balo ya manguo, kisha anauzisha na vijumba vyote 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 sana, hesabia zinahomba. Anaenda tena kamata za deni na hawawezi muhimu hayo. Juu ya nini? Anachuruzia mwingine nyota yake ya biashara. Kuna mtu ambaye alifanya nini? Aliibeba. Sasa katika ndoto anakuwa na lota ndoto. Maana wewe unapolala, kama Mungu anapenda kuzungumze, anakuzungumza wewe ambaye uko nalala. Na wakati anakuzungumza anakuletea ndoto, anakuonyesha vitu ambavyo vinaotembea. Sijui kama unanisikia. Sasa mambo yatatokeaje? Huyu baba anaenda kumaombi. Wao wachawi wanakuwaka na nimehomo ya ajabu. Hawezi kakubeba kumaombi ya kweli, atakubeba kwenye utatesekea tena. Sio kama unanisikia? Kisha anamwambia inabidi tena ni kunawishi. Okay, mtumishi na anafanya nini? Anamunawishi.
Kisha nasema hii mai utaniachiayo naanza kukumbe waliona ya kwamba kama nawaza maombi itamfanya nini? Itatuma yeye nyota yake nafanya nini? Inamrudilia. Hakuna kenye mchawi anaogopaka saa maombi. Njoo utakutana ukianza omba mkartie ama mjamaa kwa anakuambia unaona anza enda kwa poro. Hivi unatuletea majaribu kule kwa poro wanachonganishana juu ya nini? Alishajua kama wanatamu gundua. Nisikuonee hapo, natoka hapo naenda kwa poro. Juu ya nini? Kumbe anajua kama wanatamu gundua. Leo tutamgundua na tutambomola na tunamchoma kwa jina la Yesu. Wanaweza hawezi kukataza kwenda munganda, mimi wanakataza kwenda mkanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanisamehe sana, ile somo inafana kwa mrefu na siwezi weza kuanza nikatekate vimoe, lakini nisamehe tu ni comprendre. Itaendelea kwa siku nyingine Mungu akistaka. Narudia kusema huyu papa, hata nisamehe kumsemea kwa example tu. Huyu papa iko na churuza, anajitahidi sana. Sasa kenye mchawi atafanya, anamdanganya eti amempa nyumba. Mnaelewa? Kumbe nyumba amempa ni ya ule mtu ambaye amefanya. Anateseka, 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 anateseka. Wakati nyumba inajaa na biashara yake inaendelea, kitu cha kwanza atamfanyia, anamwambia ule mchawi, atampitia mwingine, anamwambia ninataka nikupatie hela ambayo tutachuruza na, lakini ni ya maentere. Unaenda ku bank, unabeba dokima ya nini? Ukingana nyumba. Hasa atakuwa anachuruzia nani? Atakuwa anachuruza mpaka ile nyumba iende. Anaomba na nyumba, anaomba na pesa, anabakia vile vile na hatachoka. Mtu ambaye wachawi wanachezea nyota yake hachokaki. Bwana asifiwe. Sasa mimi nataisha kadogo, anapata mwenyewe nitampatia $100. Endelesha tu basi, nishaona kama upite pite tu amo tuangalie. Ona waza iko na kuambia hali ya heri, kumbe ni bongo. Jina la Bwana libariki. Tuchapie Yesu makofi. Biashara nafanya biashara na ndoa, pengine yajua Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Utajuaje kama nyota yangu inawindwa? Comment savoir que je suis poursuivi par les sorciers et les sorciers de ma famille? Bwana asifiwe sana. Najuaje kama mimi nimebebwa, nimewindwa na wachawi wa familia yangu? Ama nisiseme vile wasema sio mimi nishakuwa jile wa kusema se mafamilia njo. Hakuna adui yako wa kwanza ni wa kwenu. Ndakulogani? Mimi nakujua. Na ukipato napata ni vyako, meba kwenu tu. Amen. Ngoja nikuexplique. Unaweza toka mjamaa ya balozi na wanakueba mwingine jamaa ya wanani, unaolewa, unatoka mjamaa ya balozi na unaolewa mjamaa ya nini? Jukoleze. Misingi na kukutanasa. Amen. Namaliza kusema, utajuaje kama mimi ninawindwa, nyota yangu inawindwa kama ya uchuruzi? Niseme vile. Haleluya. Utalota unapomaliza kuchuruza mchana, unalota, unalala uko unalota kila wakati, uko unalota tu uko msoko na uko unakaribisha na uko unahuzisha sana. Sasa wewe unawaza ase kwa kuwa ulishinda msoko ndio kwa maana unalota vile. Donc uko unachuruza mara pili, asubuhi na usiku. Uko unatajirisha mtu mara pili. Haleluya. Haleluya. Jua ya kwamba nyota yako imefanya nini?
Iko na windo ya nini? Uchawi unaluinda nyota yako ya uchuruzi ama ya biashara. Kuna watu wanalota mambo yale, watie mkono juu. Hamjawahi kuona mambo yale? Gisi mko mnachuruza na njoo gisi viko vinahomba. Haukuuza hata maragi, haukuuza chochote, me uko naona unauzisha, unasema maraba ndauza. Kisha hapo ndio unahesabia zero. Me usiku unalota ulishawina, unasema hata kesho basi maraba ndawina. Unabakia madeni za veke, unabakia madeni za likirimbo, unaingia madeni za finka, bana kufinka, bana kulikirimbe, bapre kulikimbe banafanya nini? Bana kuaveke. Zile zote deni uko nazo. Kisha unakuwa unatembea, unakamata tu njia. Sasa unaenda wapi? Mimi naenda Lugushwa. Unabakia kule. Unakuwa saa mchimba wa oro. Au unakuwa peletere, peletere bana bajuu, donc bakubeba mizigo, bakubeba budongo ya iko natoka wapi, au ya kubeba mizigo ya wengine. Ile uchuruzi uko naifanya tu. Amen. Sasa wakiona unaendelea, wanakuletea rafiki. Si tufundishe na si kazi. Anaelewa? Si tufundishe na wewe kazi. Au nikupatie makuta, mimi nilangulie. Mnaelewa? Mimi nilangulie nifanye nini? Kwa msaa unifundishe kazi. Wewe unawaza na kufundisha, kumbe unabeba. Kesho unashindwa shangala. Utakuwa unashinda msoko, unapiga munyuzi, kisha unatia na ekutere masikio. So nataka kosa transport, banaleta wa moya wa kukuzia tu, kama unauzia viatu wa kukuzia kimwa kia transport ya kesho, ya leo na ya kesho. Hii juma yote nishauzisha vitano na vyote nishavikula. Basi ulishauzisha, hauyauzisha. Ulishaombea. Bwana asifiwe. Nifundishe maomba, nifundishe tu kazi vraiment. Na anajilegeza kisha nakuvutia. Wewe unawaza ni mwenzetu huyu, utashangala hapa. Mimi sikukataza usifundishe mtu, lakini angalia ni nani na uulize mchungaji wako. Mko humu hamjijui na hamjuani. Haiko kucheka njo kuonyesha mwanya. Wewe anawaza kwa cheka, kumbe mwanya alishafanya nini? Hashaifichika. Ndio tabia inafichikiwa. Namaliza kusema kwa ajili ya ndoa, unapoingia mndoa, unapotafuta mume ama mke, jirasire kama ni vya Mungu wala haiko vya Mungu. Hakuna kwenye wachawi wanachezea kama ndoa. Sijui kama unanisikia. Hakuna kwenye wachawi wanachezea kama ndoa. Mungu anisaidie nimalize hii somo siku ya tatu inakuja. Ndoa yako inafanyaje? Utakuwa ndoa na hauko mndoa. Wakati ambapo wanataka kuoa, kwa kuwa nyota ya ndoa wameihusisha. Haleluya. Vitakuwaje? Banaanza reklamo siolewe. Unataka fanya nini mwa ile nyumba? Unataka enda wapi? Mbona miaka yako hayafanyi nini? Hayaenea. Amen. Na lendi parmi aba eme, mmoya njo Mungu alimwambia hivi: wewe ujikazi, uambie bashangazi yako kama unataka olewa. Ule fia akauliza, mbona sina hata wa jambo? Mungu akamwambia, ule wa jambo njo bebiko naye.
Mewe hawawezi kukuambia jambo, hakuna waliaheri. Amen. Sasa alipo ule dada iko na miaka 25, 27, 25 hivi. Kisha akaita shangaa, mimi nataolewa. Akasema nini? Banataka yani oh, mwezi gani hii mwezi? Wewe ulishakomala. Si mara tutaambia demai ile mali hatutaitika. Atashika yenye haiko. Hauyakomala hata. Uko nakimbilia nini mubu nyumba? Utuulize shiwa shangazi yako kwenye tulishaluona hapo. Chibakili yako mtoto wa kaka yangu. Yesu anaelewa. Akaita mwingine. Shangaa, nilitaka nikwambie kama mimi nataolewa nilishapata fiancé. Ule bwana ni wa wapi? Iko na mali, iko na makuta, iko na magari, iko ni nini? Asema mimi nampenda tu vile. Uko mtoto wa kakangu tunakupenda sana, hautatoka pale. Sasa wewe siba nasema je vois une femme, utafamele. Ha. Haleluya. Njo nabeba mtu mwanatafanana saa mtu wa watu iko nakufa na vyenye hajue. Uko na bibi munyumba me haiko, haezi kupigia, haezi kufulia, haezi fanya chochote. Me uko tu naye na wewe juu ya nini? Omo ukufe pamoja na mwenye atajikufia. Amen. Sasa ukioa mwanamke wa vile haufaidikaki. Sio kama unasikia? Atotafute hai. Kisu utamuoa, sasa vinataenea, vinakatala. Sasa vinataenea, vinakatala. Sasa wanakupatia programu vinashindikana. Juu ya nini? Wewe balishaka beba etwale ya nini? Ya ndoa. Sasa utakuwa na lota kila wakati uko na lunga ndoa, uko na fahamu mapenzi na bwana mwenye haujue. Sasa wewe unamuona sana ni rafiki yako, wewe unawaza sasa rafiki yangu ninampenda sana ndio maana niko na mlota. Ni mapepo uko naona iko bwana ule. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ukikuwa mwanaume unajikaza kaza na mnafanya mariage. So nafika mnyumba ulijifungako akasema banduku mimi sitafanya baraka, mimi sitaendaka munganda, mimi sitaendaka mbwate, mimi sitaenda kwa mama walipo, mimi sitaenda fasi. So nafika tu mnyumba unapola. Wanaanza kuambia oh bwanangu iko na impuissance sexuelle. So naenda kwa mganga wanapimba nasema wewe hawezi zala hakuna kitu. Ukitoroka tu kadogo naenda nje na zala. Est-ce qu'on naelewa? Baba mkomprendre tu msiporte. Est-ce que ni vya mbaya vinasema? Mimi nakwaza mtu, vinabasumbua. Kisha unakuwa tu moya hivi, keki nataka kufa tu je kufa kesho. Meinjo uko mzima ndani uko mpole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bibi yako yeye batamletea infection moya, yeye iko ya ndio wanasema eki, anakunywa madawa, anamaliza anakunywa nyingine, anakunywa nyingine, kisha anakuwa maridi yenu ya nguvu. Bwana asifiwe. Sasa Bwana atamwambia uko haumu. Pardon. Mimi nagonjwa. Pardon. Mimi nateseka. Pardon. Kichwa inaniluma. Pardon. Miguu inaniluma. Pardon. Hey, utauya bibi yako bure papa, hauna bibi. Mimi naachia hapa basi seme kanine, mimi na exagere. Lakini niko nataka nikutoshe mubyenye vitakusumbua kesho. Mchawi ni mubaya. Sikia nikwambie. Bakikalkile nyumba yako.
Wataletea bwanako infidelité moya ye iko exagéré. Meso naikalisha bwanako naenda nje kufanya na mimi sijui. Bibi yangu nisame. Pardon. Sasa akiona kajipe kanapita pale jipe ule wala. Me ukimuuliza unaenda kufanya nini, anakuambia wewe njoo bibi yangu wa maisha yangu wa kukufa na kuzikana, mimi nakupenda sana. Kwanza wewe njoo mama yangu na nikubebe kumgongo. Nasema iko sawa, upendo wa bwanangu inarudia. Basi utashangala. Akikutoroka tu akiturumbuka tu pale. Nipatie ile telefoni. Ma, telefoni yangu acha hiyo. Na unaikamatia nini? Leta hii telefoni. Leta hii telefoni. Fujo inakuwa kisha naka iko na makode message code. Telefoni nani photo code. Apple code. Facebook code. WhatsApp code. Uko prisonnier na buchawi. Amen. Unatenda wapi? Kwa nataka beba mwili yako basi. Mimi si hakuna mara sheri pardon. Ni wenzetu ananiita sasa tuko murenio. Wewe unaanza faa fujo. Utafaa fujo na hewa. Roho yake balishaibeba. Ukifaa iko sasa kisimi naweza piga hii madhabahu uko unanifuatia nini? Itasikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawaona mwanamke tu iko mnyumba na bwanake pia anashana vitu anajendea kwao. Sasa jua nini nataka na mimi sijisikii. Haujisikii nini? Huyu bwana ananizoea. Anakuzoea. Yuko ananiambia nifule makaleso zake. Eske vraiment niko mtu wake wa kazi? Jua kaleso nafunga vitu? Ndoa. Wachawi wakiingia mndoa wanabeba kila kitu. Wanakuima furaha ya ndoa, wanakuima kila kitu cha ndoa. Unakuwa mndoa sa foto yenye iko kibambazi. Unaona foto iko kibambazi? Inafaa. Iko mkadre, haitasema, haikulake, haifai chochote. Saa yote unaifanya Mungu wewe, foto ni ya mzuri. Ni ya mzuri, mimi ni foto. Tuchapie Yesu makofi. Tuchapie Yesu makofi. Sasa kama ninakwaza hapa. Niko nakufundisha juu ya ujue Yesu vitu biko. Kesho tutaendelea na CJ yetu ingine, lakini hapa nitaka nikwambie wachawi wanafunga nyota yako, wanaibeba kuzimu, mashimu. Wanaibebaka nyota yako, njoo babebaka, njoo weye, njoo likuyana. Hallelujah. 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 Unajua huyu papa mwenye yuko hapa yuko na problem ya mnene sana. Huyu mwenye yuko hapa. Huyu mwenye yuko hapa pembeni. Ule mgeni wetu hapa. Huyu papa mwenye yuko hapa. Yuko na problem ya mnene sana. Walikamataka makuta yake. Bakaitiamo shindano, eh? Akaitobola tobola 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 tobola. Sasa si wanafaka inakuwa ya matundu. Kisha bakaenda itia mchanga ya kuyungulula. De façon que atafe haezi endelea. Hatakuwa naona lakini hatagusa. Kisha wanampatia na magonjwa yenye na myala mwili. Lakini wakumuuliza vyenye anagonjwa haezi jua. Jua nini? Akuwa anapoteza makuta. Jina la Bwana libariki. Hapa utaenda beba kaingio ya bamaso. Naona kaingio ya bamaso. Unaiona? Kaingio ya bamaso. Ile wanangulama mchanga. Unaiona?
Unaenda unaibeba kanisa kwenye unasikia banakamata au wanaitia mama, unatoa mo sadaka kisha wanakufunga yo. Unasikia? Banakufunga kaingio. Sasa sentiri. Unasikia? Sasa wanamaliza vile. Unaenda kwa masobi kwa banaungulo na beba vile vimuchanga. Unaenda bisukula mo mikono. Njoo utakuwa mzima. Pasipo ile utagonjwa mgongo, utagonjwa matansio. Watakwambia uko na diabetes na hakuna kioko nacho. De façon kwa napoteza kila siku. Wanawaza sasa ni vya kweli, kumbe haiko vya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda na vifanye, ukipenda nacho. Si nikaingio ni yako, na makuta ni yako, na mateso ni yako. Kisu unateseka ni wewe peke. Hata uko na bibi, hata teseka na wewe. Ni wewe peke tu. Unasikia papa? Ndio maana kichwa nakulumaka, ndio maana unakuwa nasikia hivi, ndio maana unakuwa nasikia sana, hauna sumu. Mtu asikudanganye. Achie pale shikalia hayo. Hivi iko naikala pale, angelala na anashinda, anabakia hivi. Njoo huyu, gongo ishamsumbua. Mungu atakusaidia. Hivi watakubebesha ile kaingio. Kisha unakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwache kesho njoo tufanye hivi banduku, mwache, mniache. Mvula unapenda sana omba njoo na wewe unaanza. Acha kwanza, acha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ile mvula inakuwa na masikio. Wewe kuko mtu mwenye alikuwa anatayarisha akuletee chakula ya kuivi. Unasikia? Usikule. Kamata vitika hivi vya banakamulamo mtobe. Unavikamata, unavikamula na we mtobe. So unamaliza kamula mtobe, unabeba mtobe na vyonyoli kamulisha mtobe, banaiombea, unaikunywa unakuwa mzima. Juu ya nini? Balishaka kamula maisha yako. Kwe saa mtobe. Donc wengine bakwe banakula, banakunywa mtobe, wona bakiana vile bilikamula. Haone kama unatesekea watu après enta rien. No, unateseka après kumaliza pata maisha yanafanya nini? Sasa njoo kisi balifako. Akakamata wewe vile bakafaa vile. Ambia ile pembeni yako Mungu anaweza yote. Sitwa hii mvula inyeshe kwanza kule vile resi nyeshe hapa. Sikia mambo kusikia. Mkuye muombe huyu ya l'esprit de mort. Kuko pepo ya mauti kwa namtafuta. Ndio maana uko nasikia kizunguzungu ya kila saa. Ona vile? Ungeingia barabara unaanguka na unakufa. Bana kugonga. Fanya hivi bakombe. Tunaomba.